Hatimaye hoteli ya Ramada Resort ya jijini Dar es Salaam imetoa tamko lake kuhusiana na barua fulani hivi ambayo imeenea hivi karibuni, ambayo inaihusisha hoteli hiyo na jamii fulani hivi ya LGBTQ, yani watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Taarifa hiyo inasema hivi: hivi karibuni tulipata taarifa za madai kutoka katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusu hoteli yetu Ramada Resort Dar es Salaam. Ramada Resort Dar es Salaam inapenda kufahamisha umma kwamba inazingatia kanuni na maadili ambazo zinaambatana na viwango vya Tanzania na vya kimataifa. Shughuli zetu zinazingatia kikamilifu sheria na kanuni za Tanzania, huku tukihakikisha kuwa kazi zetu zote ni halali na zinaheshimu jamii inayotuzunguka. Hii inajumuisha kutoa maagizo kwa wageni wote kujisajili mara tu wanapowasili na kutoa vitambulisho halali. Hatua hizi zimewekwa ili kuhakikisha kunakuwa na usalama, ulinzi na faragha kwa wageni wetu wote. Tumefahamishwa kwamba kuna barua batili imesambazwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ikihusisha kimakosa hoteli yetu na shirika au jumuiya ya LGBTQ. Shirika lililotajwa katika barua hiyo limetoa taarifa kwa umma inayothibitisha kuwa barua hiyo ni ya kugushi na batili na halikuhusika kuitoa. Tunathibitisha kwa dhati kuwa hatuna uhusiano wowote na shirika lililotajwa katika barua hiyo na hatujawahi kuhusishwa au kupokea msaada wa kifedha kutoka kwenye shirika hili au kikundi kingine chochote kinachohusiana nalo. Uchunguzi wa ndani umegundua kwamba madai haya kuhusisha Ramada Resort Dar es Salaam na shirika la LGBTQ ni ya uongo. Pia tunaendelea kushirikiana na mamlaka husika ili kuhakikisha kuwa swala hili linashughulikiwa vizuri. Tumejidhatiti kuweka mazingira mazuri ya kuheshimika kwa wageni wote yanayozingatia sheria, maadili na utamaduni wa Tanzania katika juhudi za kuchangia kuinua sekta ya utalii na nchi yetu kwa faida ya umma. Tunawaomba wananchi kuipuuza habari hiyo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa vile vile wameionyesha hiyo tweet ya hilo shirika ambalo ndo limedaiwa kwamba linahusiana na Ramada Resort, ambapo linaitwa Pan Africa ILGA, ambapo limesema: "Alert, dear community, a fake letter claiming to be from Pan Africa ILGA has been circulating. This letter is not authorized by us. Please disregard this false communication and do not share it. We urge you to always refer to our official channels for verified information. For any further information, contact." Wameweka hapo email yao. Sasa wanachosema hapa ni kwamba kwa hii jumuiya kuna barua ambayo ya kugushi inayodaiwa kutoka kwenye shirika lao inayosambaa mtandaoni. Wanasema kwamba barua hii haijaidhinishwa na wao. Tafadhali puuza taarifa hiyo ya uongo na usisambaze. Tunakuomba siku zote kuja katika chaneli zetu ambazo zimethibitishwa kwa ajili ya taarifa. Kwa taarifa zaidi wasiliana na email hiyo. Kwa hiyo ndo hivyo, Ramada Resort imekanusha kuhusiana na hiyo barua iliyokuwa inasambaa.
Get in the know, come on and get with us. We